Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Hata katiba ya shirikisho la ngumi za kulipwa nchini umefikia wapi? Naona wamemaliza kazi, wamefanya kazi nzuri sana na kwa kweli napenda nitumie nafasi hii kuwashukuru sana kwa kazi nzuri ya weledi walioifanya. Kwa wadau wote wa masumbwi nchini ndani ya mwezi Juni, tarehe nitawafahamisha. Utakuwa mkutano mzuri tu, tutaumaliza vizuri tu, ili kwa kweli tuisafishe hii tasnia. Mwenyekiti wa kamati mzee wetu Emmanuel Saleh, mwanamasumbwi wa siku nyingi sana nchini, amesema mchezo wa ngumi za kulipwa nchini kwa muda mrefu umegubikwa na vurugu. Mimi niongezee, sio vurugu, ubabe, uonevu na hata vitendo vya jinai, makontena ya dawa za madawa ya kulevya. Ndugu zangu, katika vurugu fujo hizi kuna watu wamefaidika sana, lakini katika vurugu na fujo hizi kuna watu wameumia sana. Kuna wana masumbwi wameumia sana kwa sababu zifuatazo. Kwanza, wengi wameumia kwa kutokujua stahili zao wanapokuwa na mapambano ndani na nje ya nchi, hivyo wanalipwa maslahi duni kupita kiasi. Hatuwezi kuendelea na huu mchezo mpaka leo, na ndio lengo la kuchukua hatua hizi kwamba pana tutaunda chombo ambacho kama kuna pambano nje ya nchi au ndani ya nchi, mikataba iwe juu ya meza, pesa ya kusema wamenilipa. Maana wengine wanalazimika, ukisema hujalipwa hutapewa hiyo kazi tena. Kwa hiyo tunataka pesa ingie kwenye akaunti ya huyo mtu, ndio tunakuelekea huko. Lakini pili, baadhi ya wanamasumbwi kwa kukosa uelewa kukatwa pesa nyingi sana kwenye malipo yao, anaonyesha kabisa malipo ni dola 5,000, lakini kwa kutokujua na hata kusikia midogo kwa kutengeneza huo mkataba, anaanza kukatwa pesa ya chakula wakati iko kwenye mkataba amelipiwa. Lakini tatu, nchi imeumia sana, tumedhalilika sana. Hatuwezi kupeleka watu wabeba bendera ya Tanzania kwa ajili ya kwenda kupigwa ili kupandisha watu wengine madaraja huko nje. Lakini ukiwa na chombo mahususi cha kisheria kiko pale nchini, hawezi kutoka mtu wa ovyo ovyo tu ambaye hata viwango hana, au anaenda mwenyewe bila kusindikizwa na watu ambao lazima waende naye. Hii ndio ilikuwa lengo la kuingilia kati huu mchezo wa boxing. Na mimi niliahidi tutaisafisha boxing, na naapa kwa Mungu tutaisafisha boxing, itakuwa safi. Lakini wafaidika katika vurugu hizi hawataki mabadiliko. Nimekusikia mzee Saleh, huyu mzee sio mzaha, simjui vizuri, lakini mimi namjua kwamba ni kiongozi wa ngumi wa siku nyingi sana. Kwa akiongea kwa uchungu na mimi mtu mzima kama huyu, ujue kuna upuzi mwingi ambao bado upo. Lakini wewe utafanyia upuzi serikali? Wewe una uwezo gani kupambana na serikali? Nilipopata taarifa hizi, nimemwagiza leo msajili awaandikie barua vyama viwili vya ngumi, PTTPBO, hebu naomba sijui kirefu chake, na PST, vyama hivi viwili ndio viongozi wakubwa wa fujo. Na nasema kwa sababu nimepewa hizo taarifa na mwenzake mwingine PST. Na sivyo leo tulikuwa tunawafungia hapa nchini, lakini nimesema wapeni onyo la mwisho. Na mimi namuelekeza msajili Akiona chochote kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao, wakiendelea na upuzi kuongea kama ni mababe katika nchi hii, mimi nakupa ruhusa wafute. Kama wana ubavu waende mahakamani. Tutakaa mahakamani hata miaka 50, si ni serikali. Hatuwezi kuendelea mchezo namna hiyo. Mnachezea watoto wa watu, mnawaibia pesa, mnawaumiza, na wengi wanagongwa gongwa vichwa, wanakuja kama matahira hapa, hawajapata kosa lolote. Tunataka kuingilia kati, mnachochea vurugu katika mchezo wa boxing. Boxing, Mungu ametupa kipaji wa Tanzania. Nimeona katika kipindi kifupi tu Mzee Saleh na kamati yake tumepata mataji mengi sana. Kwa hiyo nimemwagiza msajili awasiliane na asasi zote za kimataifa za kurekodi na kurate, ikiwemo BoxRec. Kwa sisi ni serikali na hakuna chombo kingine kiko juu ya serikali. Nataka kupata taarifa hiyo kesho, wamejibu nini, nichukue sheria stahiki, kwa sababu ama sivyo mimi nitavifutilia mbali vyombo. Wewe utasema mimi nimesajiliwa na BRELA. BRELA nini? Babako mdogo ni chombo cha serikali kile. Yes. Kwa kweli nimekasirika sana. Kama boxing ni ubabe, kafanya huko nyumbani kwako, lakini sio katika mambo ya serikali. Kwa hiyo msajili, tafadhali, nataka kujua hizo taasisi za kimataifa zimesema nini, na nataka rating zote zirudi, rekodi zote zirudi kama vilivyokuwa, ambao ni official, au wengine waliopeleka ni ya kwao, na si ajabu ndio mwisho wa kuweza kufanya kazi hapa nchini. Tumetoa onyo wasirudie tena kuichezea serikali. Tunaponyosha mambo, wao wanataka bakie vile vile, wakati hii tasnia imejaza vijana wengi wenye matumaini ya kufanya vizuri. Hilo mimi siwezi kukubali. Na naomba nirudie tena kuiagiza polisi na uhamiaji, asisafiri mwanamasumbwi yoyote nje ya nchi bila kibali cha BMT, na BMT wasitoe kibali bila ushauri wa kamati ya mpito ya usimamizi wa ngumi za kulipwa. Hii ni kauli ya serikali. Nimsikie mtu atakaye aruhusiwa kusafiri. Na nitaongea leo na mtendaji mkuu wa uhamiaji, bila cheti, bila kibali cha BMT, na BMT usitoe bila kushauriwa na kamati ambayo nimeiunda. Lakini vile vile kabisa mchezo wote wa boxing hapa nchini.